Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Akhi almushahid wa ukhti almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kipo hewani biidhnillah, ni kipindi ambacho chazungumzia liannani uhibbuhu, na ndio maana nikampenda. Ndio maana nikampenda ni kipindi ambacho kinakuletea baadhi ya matukio mbalimbali ya inakuwa ni sababu ya wewe kumpenda Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndani ya kipindi hichi leo napenda kuzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam min kauli, kuzungumzia Mtume Mwenyezi Mungu katika kauli zake ambazo zinaonyesha kwamba hazina wasiwasi, hazina uongo wa aina yoyote, ni maneno ambayo yana uzito mkubwa, yana thamani kubwa sana. Qala Allahu Ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wama yantiqu anil hawa, hakuwa akizungumza Mtume Muhammad kwa hawa ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, hakuna lolote isipokuwa ni wahai ambao umefunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja hadith, Makuraishi walikuwa wakimtia aibu Abdullah ibn Amr, wakimwambia kwamba anta taktubu kulla shay, wewe unaandika kila kitu ambacho anachoongea Muhammad. Muhammad ni binadamu, wakati mwingine huzungumza mengine ni ya sawa, mengine sio ya sawa, kwa hiyo usiandike kila kitu. Qal, akaenda kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, nimeambiwa nisiandike kwa sababu ni binadamu, kuna mengine ni ya sawa na mengine sio ya sawa. Faqala alayhi salatu wasalam, uktub la yakhruju fiya illa haqa, andika kila ninalozungumza, kinywa changu hakitoi isipokuwa kweli. Allahu akbar. Wali annani uhibbu, na nani nikampenda, analolizungumza hata akiwa kwenye utani, itakuwa ni utani ambao ni utani wa kisheria, ni utani ambao utakuwa una mipaka, ni utani ambao utakuwa hauna uongo ndani. Liannani uhibbuhu, na ndio maana nikampenda. Qal uktub fawalladhi ba'athani bilhaq, na hapa na ule ambaye amenituma kwa haki mimi, la yakhruju fiya illa haq, hakutoki kwenye kinywa changu isipokuwa jambo ambalo ni la sawa. La yakhruju fiya illa haqa, hakutoki kwenye kinywa changu isipokuwa jambo ambalo ni la sawa. Hivyo basi tuna haja kubwa sana ya mimi na wewe ya kuweza kujiweka vizuri na kuweza kuona kwamba kweli kiumbe ambaye sifa yake ndio hii anastahiki kupendwa bila ya kuwa na wasiwasi. Maneno yake hakuna neno alilozungumza isipokuwa ni jambo ambalo litajitokeza, au ni jambo lipo, au ni jambo ambalo litakiwa litazamwe katika mtazamo wa kina sana. Kalamu sallallahu alaihi wasallam. Kwanza uslubi wake Mtume wa Mwenyezi Mungu katika lugha ya kuzungumza, asema Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa anaongea kama mnavyoongea nyinyi, maneno prr prr. Ilikuwa akiongea Mtume wa Mwenyezi Mungu maneno yake yanahifadhika na kila mtu, na lau kama mtu akitaka kuyahesabu alikuwa na uwezo wa kuyahesabu. Ilikuwa akizungumza kwa utaratibu, akizungumza na huku anarudia ili awe mepesi kuweza kuhifadhika kwa watu. Kwa nini? Maneno yake ni sheria, alayhi salatu wasalam. Wama yantiqu anil hawa, hakuwa akizungumza kwa hawa ya nafsi yake. In huwa illa wahyun yuha, isipokuwa akizungumza ni wahai ambao amelifunuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kalamuhu sallallahu alayhi wasallam ni sidqun la yahtamilu alkadhib, maneno yake ni ukweli mtupu ambao hakuna uongo ndani yake. Na ndiyo maana kwamba utakuta sahabi anapoambiwa neno basi analibeba vile vile alivyosema Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Siku moja Masahabi wanatumwa katika tukio la barua ambayo iliandikwa ya kufahamisha watu wa Maka kwamba Mtume Muhammad anakuja na jeshi. Mtume kwa anaomba dua, ya Rabbi, na kuomba Mwenyezi Mungu hizi habari zifiche na Makoreshi wasijue kama mimi najiandaa kuwafuata wao. Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ghafla analetewa habari na Jibril kwamba habari zimevuja na barua imeshaandikwa, kapewa mwanamke fulani aenda nayo Makka. Mtume Mwenyezi Mungu akatuma masahabi watatu, alikuwa ni Zubair na Ali ibn Abi Talib na Miqdad. Akaambia nendeni mpaka eneo fulani, mtamkuta mwanamke. Huyo mwanamke huyo ana barua, hiyo barua mpokonyeni alafu mje nayo. Basi Ali ibn Abi Talib na Zubair na Miqdad wakaenda. Walipoenda wakamwambia yule mwanamke, tupe barua. Sema sisi hatuna, sisi sina barua. Tupe barua, umeficha wapi? Sema mimi sina. Ambia ashuka, akashuka kwenye farasi. Waliposhuka wakaanza kupekenyua kwenye mifuko, kwenye mazulia ya farasi, wakatafuta mpaka mwisho, wakatupa kila kitu, hakuona. Ali ibn Abi Talib amwambia hivi, wewe mwanamke, Mtume Mwenyezi Mungu hajatuambia uongo. Kasema barua unayo wewe. Sisi tumejisahau tutafuta farasi. Lakini katuambia barua unayo wewe. Hakutuambia kwamba barua iko kwenye farasi. Na Mtume Mwenyezi Mungu hashindwi kutuambia kwamba barua iko ndani ya farasi. Barua katuambia unayo wewe. Huyu farasi tuwatafuta kujisahau tu. Maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ambayo ni maneno ambayo wama yantiqu anil hawa. Na kweli mwanamke alipoona kwamba tayari kwamba ashajulikana, na Ali akamtisha kwa bado ni kijana, akamwambia kama hutaki tutakuvua nguo. Basi yule mwanamke akamwambia sasa angalieni kando. Nywele barua kaitia ndani ya minyoosho, nywele zake ndefu zile kaitia ndani. Mwanamke japo hakuwa Muislamu, lakini alikuwa akiheshimu mwili wake na watu walikuwa na adabu. Basi masahabi wakaangalia kando, akaitoa kwenye nywele akawapa. Sehemu shahidi inayokusudia ni maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu. Barua hii mtamkwenda mkuta nayo mwanamke. Hakuambia farasi wala nini. Barua hii anayo mwanamke. Ala kulli hal, nampenda Mtume wa Mwenyezi Mungu. Wali anani uhibbu, na ndio nikampenda. Maneno yake hayakuwa ni maneno ambayo yanatoka bila ya lengo. Hayakuwa ni maneno ambayo yanazungumzwa ambayo ni maneno ambayo hayakuwa na thamani. Maneno yake yana uzito mkubwa alayhi salatu wasalam. Kila alilozungumza basi lipo, na kama halipo linakuja, basi ima liwe linakuja karibu au linakuja mbali, lakini maneno yake yana uzito mkubwa. Na ndio maana asema Abu Bakar, in kana qala faqad sadaq, kama kasema mimi naamini. In kana qala faqad sadaqa, analolisema mimi naamini, sina haja kuuliza. Likizungumzwa mimi nitakuwa ni mtiifu. Hayo ni maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ndugu yangu mtazamaji, kuna sahabi mmoja kutii neno la Mtume wa Mwenyezi Mungu alikufa kwa sababu Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya matukio mengi ambayo tutayataja katika vipindi vyetu. Kuna matukio kama vile 23 ambayo ilikuwa ni matukio ya Mtume wa Mwenyezi Mungu afanywe mauaji, auliwe. Mojawapo ni tukio la kutengezewa nyama alafu kukatiwa sumu. Mtume Mwenyezi Mungu alipoletewa baada ya kufanya mahojiano, alipoletewa ile nyama akatoa ruhusa, akamwambia kulu, kuleni. Kulu, kuleni. Kuna sahabi alichukua ile nyama, aliwahi kuchukua akapeleka kwenye kinywa, alafu akahisi ile sumu. Lakini amri ya Mtume Mwenyezi Mungu, kulu, kuleni. Alafu kufikiria Mtume ananiambia mimi nile, alafu mimi naitema. Wakati ameshaihisi sumu kama mwenyewe alivyokuwa anavyozungumza. Lakini ile kwamba Mtume Mwenyezi Mungu kashatoa amri kulu, kuleni. Alafu vipi mimi nile alafu niiteme? Akamenyana nayo kwenye kinywa chake, akamenyana nayo mpaka mwisho, ikawa ni sababu ile kipande cha nyama kumtoa roho. Mtume Mwenyezi Mungu alipokata kupeleka yeye nyama ikamwambia mimi nina sumu, ndio akamwambia basi msile. Lakini tayari kuna kiumbe ameshakufa. Lakini wallahi sema hivi, nilihisi sumu mapema. Lakini amri ya Mtume Muhammad sallallahu kulu, walikuwa wanampenda mpaka amri ya Mtume wa Mwenyezi Mungu ikitoka inajua kwamba ni amri hii haina shida yoyote, lazima itekelezwe. Liannani uhibbu, na ndio maana nikampenda. Maneno yake yanakuwa hayana njia aina yoyote, maneno yake ni ya kweli. Siku moja Talha bin Ubaidillah anamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwaambia masahabi wakae chini, baada ya kwamba alikuwa anazungumza, kumetoka zogo msikitini Na zogo hili lilitokea, vurugu zilitokea kutokana na tukio la Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha kuambiwa amezuliwa jambo ambalo si sahihi, na Qur'ani ikaja ikamtakasa radhiallahu ta'ala anha. Lakini wale wanafiki walikuwemo msikitini wakazusha vurugu sana. Mtume akasema kaeni chini, kaeni chini. Kuna sahabi anatoka nyumbani kwake anakuja msikitini, akakaa nje ya msikiti kwa kuheshimu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kusikia tu hakujua anaambiwa ni nani. Ijlisu, kaeni chini, kaeni chini. Akakaa chini juani mpaka Mtume Mwenyezi Mungu anatoka msikitini anamkuta kakaa juani. Anaambia kitu gani kufanya ukae hapa? Sasa nilikusikia watu wa mwisho tukae chini, basi nami nikakaa. Mtume akamwombea khairi sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akizungumza ni wahai, amefunuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, liannani uhibbu, ndio nikampenda. Hata akiingia kwenye mzaha Mtume wa Mwenyezi Mungu, maneno yake ilikuwa ni maneno ya sawa. Afanya mzaha, lakini mzaha huo huo ambao unamfanyia mtu ilikuwa ni maneno ambayo yanakuwa na ukweli ndani, yanakuwa na uhalisia ndani, na yanakuwa kuweza kuchunga, inakuwa ni kama vile anaweka sheria. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya qurrata aini, ya habibi. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika baadhi ya maneno ambayo ameyazungumza, ambayo ilikuwa ni maneno mazito mno, kwa uwezo wa Allah tutakuja kukutana nayo kwenye kipindi kitakachofuata, tukiwa tunazungumzia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam na kupashwa na Mwenyezi Mungu habari, alafu akazungumza maneno yale ikawa hayana kuonyesha kwamba yana shaka shaka aina yoyote. Akilizungumza tu basi nyinyi mlifanye kama alivyosema, au akilitekeleza nyinyi mlifanye kama alivyosema Allah, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Jazakumullahu khairan, dumtum ala khairin. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.